Alafu unapiga kelele.
Wewe. Wewe usitutanie wewe, wenye kidevu kaa ngazi ya uda wewe. Nitakupiga na magongo ya kichwa wewe, mimi kichaa. Umeelewa wewe? Mimi kichaa. Tena kichaa changu wifi yako anakijua. Mbwa nini wewe?
Hivi unaongea nini wewe dada? Wewe unaongea nini? Sikiliza nikwambie wewe. Kama mlizoea kumuonea Chiku, tumekuja leo hapa. Aonewi na mtu yoyote.
Kwa hiyo hamfai chochote.
Unanisikia wewe kenge wewe?
Mmekuja kwa shari sio mbwa nyinyi?
Ndio mbwa mwenyewe.
Sasa chumbani hawezi kuingia, mlango wetu tushafunga na haingii kwenye ufuo.
Sasa inahusu nini? Eh? Hivi wana matatizo gani hawa? Kwani tusiwatangulize akafuata ndugu yako kwanza nao pale wako?
Jamani. Hebu jaribuni kuwa wastaarabu. Leo tunatarajia ugeni mkubwa hapa msibani. Hivi mnajua Dr. Abasi alikuwa ni nani serikalini? Acheni mambo yenu ya Kiswahili bwana.
Mjomba, hivi unafikiri wataacha Uswahili wao? Maneno yao wenyewe hayana ustaarabu. Waswahili sijui kaka yetu alitoka na wapi na hii takataka hivi.
Wewe koma wewe. Wewe chukua taibu mbwa wewe. Wewe usitanie. Wewe sio unachelewa nini mpe nako si huyo. Piga huyo. Shangazi tuachane kabisa. Shangazi hawezi kutukana huyu kenge mmoja tu.
Tokeni, tokeni.
Wewe kwenda huko chukua taibu mmoja wewe.
Shangazi wewe mshikaji
Kwa nini lakini? Tumekuja msibani hapa jamani. Msilete taharuki. Sasa ukivua nguo ukifukuza mnaonekana wote lazima. Kama hao lazima achane nao nyamazeni msiba wa shemeji yenu bwana.
Hivi nyie, hebu mna nini shetani? Huu msiba ni mkubwa sana.
Ndani. Ndani.
Hati hii hapa taarifa yenu. Inaenda kuhifadhi sehemu salama kupate chochote, documents ziko hapa.
Kwenda huko nje.
Utapata urithi.